الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. Kama ada yetu fika Ijumaa ya mwisho mwezi wa mwandamo, huwa kuna darsa hii ya kitabu cha An-Nasaihu Diniya wal Wasaya al-Imaniya, kitabu cha Sayyidina al-Imam Qutb al-Irshad wa Ghuth al-Bilad wal Ibad al-Habib Abdullah ibn Alawi al-Haddad radiyallahu anhu wa nafa'ana bihi. Na tulikuwa katika masala ya silatu rahimi. Kwa kumalizia anasema wa amma ma yajibu alayhinna min huquqillahi, ama yale ambayo yalikuwa ni wajibu juu yao wale wanawake, kuzungumza kuhusu mambo ya wake pia akataja kwamba wayukallifuhunna bilqiyami bi, yule mume ikiwa na mke mmoja au zaidi ya mmoja atawakalifisha bilqiyami bi, kwa kusimama na hilo haki ya Mwenyezi Mungu. Wala tajuzu almusamahatu walmusahalatu fi dhalika, wala yajuzu kusamehe wala kupuuza, akaona kwamba fanya jambo jepesi vile, kama akaona kwamba halina umuhimu, haijuzu kwake mume. Akitofanya hivyo itakuwa yeye ndio mas'ul, atakuja kuulizwa Mwenyezi Mungu, kwa nini hao umewaacha na haki zangu? Walikuwa hawaswali, walikuwa hawatekelezi faradhi kama saumu na mengineyo yalikuwa ya faradhi. Wakadhalika, na hivyo hivyo, la yambaghi, haitakikani lahu, kwa huyu mume, ayumalika almar'ata amrahu, kummilikisha mwanamke jambo lake. Wewe mume hautakiwi kummilikisha mkeo jambo lako. Wawaliyaha, na kumtawalisha nafsahu, nafsi yake. Nafsi yako wewe ikawa ndio inaendeshwa na huyo mke. Wa malahu, na mali yake. Mali yake kafungua akaunti hasa kwa jina la mkewe. Sawa, hayatakiwi yote haya. Na huyu huyu Al-Imam Haddadi rahmatullah alayhi ndani ya Risalatul Muawana anasema haitakikani kabisa wewe mume mkeo kujua kipato chako, sababu na ndio wanasikia sasa hivi darasa hizi, lakini ndiyo haki husemwa zote. Tena kama wataichukia basi itakuwa wanachukia mipango ya Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wa sallam. Ukimjulisha kipato chako, akiba zako, akizijua, akiona una kingi, atakukera kila wakati, atakuwa anataka umpe kitu. Akijua kwamba huna kitu atakudharau. Tunaona huyu ana kitu bwana, atakutafuta sasa mwenye kitu, mwanze kupelekana mbio. Na pia ukiona kitu kingi akijua atakuongesha sasa kwa hakika bwana, kila wakati anataka hiki anataka kitu. Kwa hiyo siku zote wewe usijulikane, lakini nikitakiwa jambo nyumbani, kadri ya uwezo wako unalifanya. Hayo ndio anatakiwa usimame na mke ndani ya nyumba. Na anasema haitakikani kummilikisha mwanamke jambo lako, Kumtawalisha nafsi yako na mali yako, kama yafalu ba'dhu al-aghniyai al-mughaffalina, kama wanavyofanya baadhi ya wale wapungufu wa akili wale al-aghbiya, jambo ya ghabi, pungufu, mtu kama mjinga, pungufu wa akili, al-mughaffalina, walioghafilishwa. Mtu kafungua akaunti, kamfungulia mkewe kwa jina lake, pesa yako mwenyewe mshahara inaingia tu katika akaunti yake. Mambo gani sasa? Hatakiwi mume kufanya mambo kama hayo. Au mali zote, kama una nyumba sijui unamwandikia yeye, unajua utaishi naye mpaka mwisho, mtahitimishana sawa, kwa mtakaa mpaka mwisho, mmezaa naye watoto, lakini je, mkija mkakwaruzana pakati, na ndiye atakavyokuwa. Akishakuona kwamba anayo yeye yote, basi atakutoa tu wewe, ndio inapokuwa. Kwa hivyo Uislamu hutaki mambo haya. Utasikia mbele maneno yanayokuja, usione kwamba labda sheria imewakandamiza wanawake. Uislamu haujamkandamiza mwanamke. Utasikia mbele njia nyepesi imewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume sallam, nyepesi wakiifuata wataingia peponi bila ya taabu wanawake. Akasema wadhalika, na hilo min al-umuri al-mustaqbaha, katika mambo ambayo yamefanya ni maovu shar'an, kiakili, wa aqlan, na shar'an kisheria, wa aqlan, na kiakili. Vipi wewe unammilikisha mkeo mali yako, kila kitu chako, na wewe mwenyewe akuendeshe, na pia kwamba unamtawalisha kila kitu aendeshe nyumba. Mwenyezi Mungu akujalia, Mwenyezi Mungu akujalia wanawake kuwa wao ni viongozi, akujalia kabisa. Rudi kwenye tarehe wewe, katika wakati wa Mtume sana, toka alipokuwa yuko Mtume na baada ya kufa Mtume sana, je, wanawake wamekaa shura kutaka kuendesha mambo? Hata wanawake baadaye na wao wemo ndani ya ofisi kama za mufti au ndani ya ukadhi. Hayakuwepo mambo hayo. Uislamu kabisa hujawachagulia mambo hayo. Na pia katika hayo pia haujawachagulia waende vitani. Pia wanajua, usione kwamba mbona huku tumezuka vitani, pia hajalazimishwa waende vitani. Pia kuswalisha hawakujaliwa waswalishe. Ijumaa sio lazima kwao, basi mengi. Kwa hivyo ni lazima Uislamu na nini? Alistislam, kupokea jambo la Mwenyezi Mungu, alinqiyad, na kufuata. Mtu akubali tu Uislamu, akiwa Muislamu afuate sheria iliyokuja ndani ya Uislamu, asende huku wala huko akaanza kupinda pinda. Akipinda basi akija kapindishwa naye asije kufanya kulalamika. Basi anasema dhalika min al-umuri al-mustaqbaha, na hayo kufanya hivyo, kumtawalisha mwanamke, kummilikisha mwanamke, kumfanya yeye ndio kiongozi na kuongoza wewe katika mambo yako ndani ya nyumba, hayo ni katika mambo alifanya maovu shar'an, kisheria, wa aqlan, na kiakili. Fa inna almar'ata, hakika mwanamke, hukmuha, hukumu yake, hukmul mamluki, hukumu yake kama mwenye kumilikiwa, watabi, na mwenye kufuata. Hata mwana Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume sallam, anasema tafuta pahala pa kumweka binti yako. Ujue binti yako ukimweka pahala kwa mume, ujue umemfanya kama ndio mmilikiwa, amemilikiwa kama ni mtumwa. Kwa hivyo tafuta mume mzuri umpe binti yako, kama maneno anasema Sayyidina Imam Al-Hussein ibn Sayyidina Imam Amir al-Mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhuma, anasema la tuzawij ibnataka illa litaqiyin, usimuozeshe binti yako ila kwa mtu aliyemcha Mungu, mtu aliyekuwa mcha Mungu. In ahabbaha, akimpenda, akramaha, atamkirimu. Wa in karihaha, akimchukia, lam yadhlimha, atamdhulumu, atakaa naye kwa uzuri tu basi, ema atampa talaka basi. Hiyo ndio sifa ya mtu mcha Mungu. Kwa hivyo mwanamke, mipango ya Uislamu ni hii tunasikia hapa, faman ja'ala al-mamluka malika, yoyote atakayemfanya mwenye kumilikiwa akamfanya kwamba yeye ndio maliki, mwenye kumiliki, yeye mwenye kumilikiwa mtu, alafu akamfanya kama ndio bwana mwenye kumiliki, watabia, na mtu mwenye kufuata akamjalia kwamba nani matbu'an, mwenye kufuatwa. Kwa sasa yeye alikuwa anafuata, kisha geuza yeye watu wanamfuata yeye, kwa makusu, itakuwa huyu mtu akafanya mambo kinyume, mankusu pia kwa maana kageuza mambo. Wakati qala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema nini Mtume sallam? La yuflihu qaumun wallau amrahum ra'atan, hawataokoka watu waliomtawalisha mwanamume jambo lao. Hawataokoka watu waliomtawalisha mwanamke jambo lao, au kwa lugha nyingine hawatofaulu watu ambao Mtawalisha mwanamke jambo lao. Haya, alhadithi soma mpaka mwisho. Waqala al-Hasan al-Basri rahimahullah, al-Imam al-Hasan al-Basri huyu tabi'i, Mwenyezi Mungu amrahamu, anasema ma asbaha rajulun, hakuwa au hakupambaukiwa mtu yutiu mraatahu, anamtii mkewe. Na wapo mume anamtii mke yule, yani mke mkali ndani ya nyumba, mume taratibu laini, mume huyo yuko nje mkali kweli kweli, lakini akiingia kwake mke ana sauti, mume sauti yake iko chini. Ni mambo ambayo yalikuwa ni kinyume chake, sauti ya mume iko juu, ya mke chini. Basi mtu huyu anasema ma asbaha rajulun, anasema Imam Basri, Al-Hasan Basri rahmatullah alayhi, ma asbaha rajulun, hakupambaukiwa mtu yutiu mratahu, anamtii mkewe, fima tahwahu, katika ambayo yule mke ana hawa nayo mambo kama illa, isipokuwa mwanamume kama huyo anamtii mkewe, akabahu Allah fi nari, Mwenyezi Mungu atamtupa huyu ndani ya moto mwanamume kama huyo, kwa sababu atapelekwa babaya na mwanamke. Wa idha kana lirajuli zawjatani, sasa pakiwa kwa mwanamume ana wake wawili, au zawjatun, au wanawake wengi, yani wanne au watatu, lazima hul adlu bainahunna, ni lazima afanye uadilifu kati ya wake zake hao. Fa in lam ya'dil, akitofanya uadilifu, waqa'a fil ithmi, ataingia kwenye madhambi, wal haraji, na makosa. Lazima afanye uadilifu. Kuta mwanamume anaoa, kakaa na mkewe, kwa mke wa pili, kaoa kama mke wa kwanza alipoolewa, alipooa, ana mashahidi, ana walii, na ule mke ana watu wake nyumbani kwao. Sasa ikijulikana nyumba ya kwanza kama kaoa, ataambiwa utamwacha au utaniwacha mimi. Kishindo tatiwa, ataenda kumwacha yule. Kwani unamwacha mtu ana wake, ana wazee wake, mmekubaliana, Uislamu unakubali halali yako, vipi unamwacha? Unamwacha kama mamake, mbona hujamwacha huyo? Wanawake wanafanya hivyo, na wakati mwingine hugeuka ule upepo, yule mwanamke ule wa pili yule, yeye sasa anakuwa na sauti, anamwambia mwache yule mke wa kwanza, na huyu mume huyu anakubali, naye anamwacha. Au wakati mwingine inakuja hii ambayo ni mtu ndio kosa kubwa zaidi. Mtume sallam kasema mwanamke ana makosa makubwa, katika kufanya makosa makubwa. Mwanamke anataka kuolewa, anamwambia yule mume, huyo mke ulionaye huyo mwache, ndio ulio mimi. Na hapo anafanya hapo, mmoja wapo anamwacha mke mwingine, hata huyo mwingine kamwekesha, ukinitaka mimi mwache huyo. Sasa wanaume kama hao watakwenda pabaya siku ya Kiyama, wasiofanya uadilifu, wanaofanya mambo kama haya. Na huyu mwanamke huyu alimwambia huyu mwanamume kwamba acha huyo mke ndio mimi, huyu pia akafanya jarima kubwa. Tayib. Qala naam, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man kanat indahu imra'atani, yoyote kwake yeye kuna wake wawili, falam ya'dil bainahuma, akawa hakufanya uadilifu kati ya wake zake wawili, ya yawm al-qiyama, jamaa huyo atakuja siku ya Kiyama, washiquhu saqitu, upande mmoja umeanguka kabisa, upande mmoja bega lake la kulia upande huu umeanguka, tena sijui utakuwa umeanguka namna gani. Anajua mwenyewe Mtume sasa anatoa maelezo haya, na watu wote watakuwa wanajua kama sisi tushasikia hadithi hii. Tukimwona mtu kama siku ya Kiyama tunasema tu huyu ndio alikuwa kawacha kufanya uadilifu kati ya wake zake. Kuna watu siku ya Kiyama watakuja namna na kwa namna kwa makosa yao, naudhu billahi min dhalik. Wa idha anam wa amma haqqu zawji, ama haki ya mume ala zawjatihi, juu ya mkewe, manake mke lazima atumike na haki za mume. Fa huwa min a'zami alhuquqi, ni katika haki zilizokubwa mno. Mume ana haki kubwa mbele ya mkewe, ndio Uislamu. Walaha fil qiyami bihi thawabun kathiru, na mwanamke atakuwa na thawabu nyingi pindi akisimama na haki za mumewe. Wa alaiha, na itakuwa dhidi yake, atakuwa anapata madhambi fi idhaati, katika kuzipoteza hizo haki za mumewe, wa ihmalihi, na kupuuza, ithmun kabirun, atapata dhambi kubwa huyo mwanamke. Na sasa hivi ulimwengu unakwenda hata kufanya haki sawa, babaisho mwanamume na mwanamke haki zao sawa. Kenya huko sasa hivi mtoto wa nje mwana haramu anahalishiwa naye arithi. Uislamu hakubali watu wasingiliane ndani ya dini bwana. Ufahamu? Kila mtu na dini yake ilivyo, mambo ya ndani ya serikali yasiingizwe ndani ya dini, kama Serikali huwa haitaki watu wa dini kuingia ndani ya kanuni za serikali. Basi serikali siingie ndani ya kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taka urithi kule amrithishe mtoto mwana haramu nje ya ndoa, si halali yule bwana. Imam Shafi anasema leo kama ni mwanamke yule bwana aliozaa na yule mwanamke kwa njia ya ndoa ya haramu, ni halali kumuoa lau kazaliwa binti, ni halali yake amuoe, yaani kuonyesha kwamba si wake yule mtoto. Naona hatari, sababu mtu akumridhisha bwana analeta balaa chungu mzima mtoto wa nje. Wa ma haqu zawji, naam, anapoendelea wa alaiha, na juu yake mwanamke fi idhati, ikiwa amepoteza haki za mumewe, wa ihmali, na kupuuza, ithmun kabir, amepata dhambi kubwa. Qala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, lau amartu ahadan, lau amartu ahadan, lau nimemwamrisha yeyote, an yasjuda li ahadin, kumsujudia yeyote mwingine, la amartu almar'ata, ningemwamrisha mwanamke an tasjuda li zawjiha, kumsujudia mumewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema maneno haya. Mtu asifikirie kama labda hii lugha ya Kiarabu, ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema lau amartu ahadan, lau nimemwamrisha yeyote an yasjuda li ahadin, kumsujudia yoyote, la amartu mar'ata, ningemwamrisha mwanamke an tasjuda li zawjiha, kumsujudia mumewe. Na akasema maneno haya si kwamba yeye labda hana banati, labda alafu kajisemea tu kwamba ndio anaona kwamba hana, anao watoto wa kike na wameolewa na waume zao, kama Bibi Fatma kaolewa na Sayyidina Ali na Zainab na Umm Kulthum na Ruqayya waliolewa na Sayyidina Uthman radhiallahu anhum ajmain. Wote hao kasema maneno haya kujua kwamba mwanamume ana haki kubwa nyingi mbele ya mkewe. Kwa sababu gani? Ni kasema maneno haya Mtume sallam ni idhami haqihi alaiha, kwa sababu ya wingi au ukubwa wa haki yake yule mume juu ya mkewe. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, batat, amepitiwa na usiku, wa zawjuha anha radhin, na mumewe yuko radhi naye mke huyo, dakhalat jannata, ameingia peponi. Angalia, kwa sababu kuridhiwa na mumewe tu mwanamke ameingia peponi. Tazama njia ndio nyepesi, katika njia ya kwanza hiyo, mwanamke akikaa na mumewe akawa anachunga haki za mumewe na mume akawa yuko radhi naye, mwanamke huyu Mtume sana sema anaingia peponi. Na wakati mwingine mwanamke huyu anakutana na misukosuko, huyu mume mwenyewe anakuwa siye, lakini mwanamke kwa wakuta wako wengine wanakaa na mume kama hivyo, ima mume mlevi, ima mume hataki kuswali, ima mume mara anampiga mke, mke kila anapoamua anasema mimi namtaka mume huyu. Sasa wanawake kama hawa watakuwa na hadhi kubwa siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, waliokaa na waume zao kwa kuridhia kwa kivyovyote vile. Kuna wanawake wengine waume zao hoe haya hawana uwezo, lakini hawaachani nao, hawana tamaa kwa kupata wanaume nje ambao wenye kipato. Hawa na pia watakuwa na fungu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba labda ni bure tu ulimwengu unapita mambo, hapana, kila kitu kinahesabiwa. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke akiswali sala zake tano za faradhi, alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, wasamat shahra, akafunga mwezi wake wa Ramadhani, swala akaswali tano tu, hata za sunna si swali, na swala za sunna ziko nyingi, yeye ashughuliki. Sababu mwanamke ana majukumu mengi ndani ya nyumba, anauleza na watoto tena kwa kushughulisha, ana jambo la kumshughulisha kweli kweli. Na nyumba ikiwa na watoto wengi, na ikiwa nyumba kubwa, na ikiwa mara ule mume kila siku analeta wageni, oho, ule mke anakuwa na kazi nyingi sana. Basi na hizi ziliwapata wanawake wa zamani, wanawake wa leo, wanawake wa leo wanafanya kazi wawili wawili ndani ya nyumba, huyu mmoja mpishi, huyu mmoja anazaa watoto, huyu mmoja kusafisha nyumba, hao wenye nafasi zao. Mke akiwa hivyo pia ule mume hamtizamii mambo yake uzuri. Tayib, basi Mtume sana akasema idha salat khamsa, mwanamke akiswali sala tano, yani idha salat almar'atu khamsa, akiswali sala zake tano, wa samat shahra, akaufunga mwezi wa Ramadhani, asifunge sunna zote nyingine zilizobakia Ramadhani ba Ramadhani, wa hafidhat farjaha, kahifadhi tupu yake yeye na mumewe tu, sio kama kuna mwingine atakashirikishwa na mume. Wanawake wengine wanaitwa mama huruma, tutumie jina hilo. Akishikwa basi anamsikitikia yule aliyomshika njiani. Huyu hana sifa hiyo. Mtume ndio akasema wahafidhat farjaha, kahifadhi tupu yake, wa ataat zawjaha, akamtii mumewe. Kuna wanawake jeuri kweli kweli, Mume hana sauti, yeye ndio mwenye sauti na nyumba, sauti yake iko juu kwa juu. Mwanamke huyo atakuja kupata taabu akhera huyu. Hey, Allahu akbar. Haya ni maneno ya Mtume za salam. Anatakiwa wanawake waogope sana, na mtume huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtu anatakiwa lazima mkubali na amfuate. Wa ata'at wa zawjaha, akamtii mumewe. Mwanamke akimtii mumewe ana hadhi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Qila laha, mwanamke yule ataambiwa mambo haya ameyafanya, udkhuli min ay abwabi jannati shi'ti, ingia ndani ya milango ya pepo, chagua mlango utakao uingie. Hata ule mlango uliokumbea babu Rayani kwa hasa wenye kufunga, yeye ataingia akitaka kuingia mlango, kwa sababu mambo haya tu, swala tano, akafunga mwezi wa Ramadhani, akahifadhi tupu yake na akamtii mumewe, kaambiwa basi pepo iko wazi kwake, mlango atakao ataingia. Mwanamke kaonewa ndani ya Uislamu, kadhulumiwa mwanamke, kapewa nafasi kama hiyo, mwanamume kapewa nafasi hiyo wapi? Kuna Qur'ani hizi zote na ndani ya aya za Qur'ani, mwanamume hajapata ni nafasi nzuri kama hii. Mwanamume ana majukumu mengi. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallam kasema, la yanzuru Allah tabaraka taala, Mwenyezi Mungu hamwangalii, Mwenyezi Mungu aliyetukuka mtukufu kumwangalia nani? Ila mraatin, mwanamke, la tashkuru zawjaha, hamshukuru mumewe. Kuna wanawake hawashukuru waume zao. Mume anakwenda mbio kadri ya uwezo wake, atakacho mume mke anapewa kadri ya uwezo wake mume fanya. Itokee siku sasa bwana hataki kitu, mume aseme hana, anakufuru yote yale, sema bwana wewe sikuoni kama kuwa na kheri wewe, nini kheri yako mimi? Akija kutamka neno kama hilo mwanamke, na wanatamka, akitamka neno kama hilo ndo haya, wa hiya la tastaghni anhu. Kuna mwanamke kama huyo hajitoshelezi na mumewe, kila afanyiwapo na mumewe yeye hatosheki, akinai kila afanye mume anakwenda mbio maskini mitano na pengine tunajuana ile kwenye kuna babu mmoja apeleka mbio kwenye nyumba hii, hatulizani usiku na mchana, alafu mtu ndio mwanamke anamkoromea mume kweli kweli, anakuwa sauti yake kwa juu. Ndio haya Mwenyezi Mungu atamtizama ni kumuona. Mtume salama asema katika hadithi nyingine, ittalatu fi jannati faraitu akthara ahliha alfuqara, nimechungulia peponi kuona wengi watu peponi ni mafakiri. Watu peponi ni mafakiri. Alafu akasema wattalatu fi nari, na nimechungulia motoni, faraitu akthara ahliha nisa, nikaona wengi watu motoni ni wanawake. Alikuwa mmoja katika wake zake pale akasema, kwa nini ya Rasulullah? Ndio anasema kwa sababu liannahunna yakfurna al-ashira, kwa sababu wanakufuru waume zao, neema zao zile. Anasema mimi sijaona khairi yako, na anatamka mwanamke maneno kama hayo, kumwambia mumewe, sijaona khairi yako mimi wewe. Mfanya mumewe kama kinyago, hata anaweza kukaa pahala mume yuko pale akamtolea macho na wengine kuonyesha mtizame wewe kama maji ya karagosi. Sasa wanawake kama hawa Mwenyezi Mungu kawaandalia sampuli za adhabu wanawake kama hawa. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha daa ar-rajulu zawjatahu. Haya maneno mengine, mwanamume mume yule kamwita mkewe, bwana, haya ingie uwanjani, ila firashi, kwa tandiko lake, falam tatihi, yule mwanamke akakujia mume pale, fabata ghadbana, mume akalala hali kwa mwenye kukasirika. Fabata ghadbana alaiha, akapitwa na usiku, maana saa kalala kulala, akawa mwenye kughadhibika. Wengine kwa ndani ya hali kama hiyo, mwingine hata usingizi asipate tena. Basi la'anatha almalaikatu hatta tusbiha, malaika watamlani mwanamke yule mpaka apambaukiwe. Nini maana laana? Maana yake ataikwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu, yaani akija akamshukia mauti, naudhu billahi min dhalika, basi kenda na maji mwanamke huyo. Ndio maana kulaaniwa, yakimshukia mauti nikimpata na kumpata, basi ameshakwenda na maji, labda mume amsamehe, lakini ghadhabu za Mwenyezi Mungu zitakuwa zimempata kulaaniwa na malaika. Na wakati mwingine huyu mwanamke huyu anakuwa na vitimbi, baadhi ya wanawake, mume akiwa anataka kustarehe naye mbabaisha mpaka ile mara kujikoni, mara kifanya hajamaliza kazi hii, mara afanya nifanye, mpaka ule mume usingizi unamchukua. Yule mume ana haja naye, anaambia kuja, kuna kazi sijamaliza, anafanya nashukuru, mara hivi mara imepinduka. Haya, siku ya pili mara lazima mchezo mwingine, hata usijisikii kidogo. Sasa ikiwa ni anasema uongo, yatampata laana za malaika zitampata huyu mwanamke. Kwa hivyo wachukue hadhari sana, wajue kwamba haki za mume ni kubwa na ni Mwenyezi Mungu ndiye alopanga, Sio kwamba mume mwenyewe kajipa hadhi hii eh. Fayajibu ala almar'ati, basi ni wajibu yule mwanamke taatu zawjiha, kumtii mumewe, wa tarku mukhalafati lahu, na kuacha kukhalifiana na mumewe, asitaka kufanya haki yake na mumewe sawa sawa, kama inavyotaka baadhi ya nchi sasa hivi, mibao unataka haki ya mwanamke na mwanamke sawa, haiwezekani. Wala taadhina fi baiti, wala mwanamke huyo asitoe idhini katika nyumba ya mumewe, wala tatasaddaqa min mali, wala asitoe sadaka ya mali, yani asitoe idhini hata kama nyumba kukodi yule mume au kaadhibu na mtu wake kamweka mkewe ndani ya nyumba, huyu mwanamke ana ruhusa kuingiza mtu ndani ya nyumba ambaye yule mume anachukia mtu mwanamume kama kuingia, hana ruhusa mwanamke kuingiza mtu ndani ya nyumba. Wala tatasaddaqa min mali, wala hana ruhusa mwanamke kutoa mali ya mumewe, akaona achukue chakula kidogo apeleke kwao, atoe siku fulani mbatata kidogo apeleke, sukari kidogo apeleke. Lazima muombe mumewe, na akifanya kinyume ya idhini ya mumewe, yeye atapata dhambi na mume atapata sadaka yake, ataandikiwa thawabu, pamoja kwamba zimetoka yeye hana habari. Haya ndio sheria ya Mwenyezi Mungu ilivyo. Mwanamume ataandikiwa ni sadaka kwake, yule mume mwanamke ataandikiwa dhambi. Kama kuna mwanamke anafanya mambo hayo, basi aache haraka. Wala takhruju min albayt illa biidhnihi wa ridha, pia mwanamke asitoke ndani ya nyumba ila kwa idhini ya mumewe na ridhaa yake. Sasa hivi mwanamke anamwambia mumewe, basi mimi natoka na kwenda pale fulani. Maanake ndio katika lugha ubabaishaji, kumbabaisha mume aone kwamba gani jambo la natoka na kwenda pale fulani. Sio unatoka bwana, nakuomba mume wangu, nataka kwenda pale fulani. Je, vipi, umenikubalia? Eh, nimekubalia. Umeniridhia? Ndio haya. Wala takhruju min albayt, mwanamke asitoke nyumbani illa biidhni, ila kwa idhini mumewe, wa ridhahu, na ridhaa yake. Akikwambia usitoke, usitoke. Wewe hujui kheri iliyokuwa kwako kuzuia wewe. Wewe unaona anakufanyia jeuri wewe, lakini kwa Mungu na hadhi kubwa. Yule mwanamke mmoja aliambiwa na mumewe katika wakati wa Mtume sallam, anakwenda vitani mumewe, ambao una ruhusa utoke mpaka nirudi. Basi naam, watu wakatoka kwenda vitani, yule mwanamke ikafika hali baba yake akapata habari anaumwa, akaambiwa babako anaumwa, akasema bwana, mume wangu kanizuia mimi sitoke bwana. Nimekwenda akaambiwa mume wangu sasa amekufa, sasa mimi nimezuiliwa bwana na mume wangu sitoke bwana. Mpaka watu wakarudi vitani, kurudi vitani, watu wakapeleka habari, yule mwanamke mwenyewe sio kapeleka habari au kupeleka habari, bwana kuna mwanamke kadha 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 kazuiliwa na mumewe asitoke na katia amri yake, lakini alifikiwa na hali mzee wake akamgonjwa, hakwenda kumtazama mpaka mzee wake amekufa, kwenda mazikoni. Vipi hukumu? Akaambiwa hukumu ya huyo mwanamke kwa sababu ya kumtii mumewe, huyo baba yake Mwenyezi Mungu amemsamehe madhambi yake. Yule baba alikufa, Mwenyezi Mungu kamsamehe madhambi yake kwa sababu ya huyo mke kumtii mumewe kutoka ndani ya nyumba, kwa sababu ya mumewe amemkataza asitoke. Kwa hivyo hujui kheri ambayo na Mwenyezi Mungu anatuambia na Qur'an, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wenda mkachukia jambo kumbe kheri kwenu. Bwana Aisha alijuta, alisahau, anasema ile aya alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, wala tabarrajna, anasahau ile aya aliambiwa waqarna fi buyutikunna, wanaambiwa wale wake za Mtume, kaeni ndani ya majumba yenu na mwe mnasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, msitoke kama walivyokuwa wakitoka watu wanawake wakati wa jahilia. Sasa alijuta wakati gani? Ilipotokea vita baina yake na Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wa radiyallahu anhuma. Yakatokea aliyotokea, anasema alipokuja kuikumbuka aya hii alijuta, anasema ningekumbuka mimi aya hii singetoka mimi kwenda vitani, sababu aliamrishwa Mwenyezi Mungu, waqarna fi buyutikunna, kaeni ndani ya majumba yenu msitoke, wake za Mtume hao. Basi na watu wa Kiislamu pia, huna dharura haja muhimu nje, kaa ndani ya nyumba na kheri kwako. Mwanamke ukaa ndani ya nyumba ni kheri kwako. Sasa hivi utakwambia maneno mengi tu, wanayo mengi watakwambia wewe ushapitwa na wakati. Nafikiria itakuwa jumla fupi ya kwamba mwanamume atajibu ushapitwa na wakati wewe. Basi fayajibu wala takhruj min albayti illa biidhnihi wa ridha, fa in fa'alat shay'an, akifanya mwanamke kitu min dhalika, katika hali ambayo si khalifu, biduni idhni, pasina ya idhni ya mumewe, asimat, atapata dhambi. Wa idha daaha ila firashi, na mume akimwita mkewe kwenye tandiko lake, lam yajuz laha alimtinau, haijuzu kwa mwanamke kujizuilia, hana sababu yote, illa liudhri, isipokuwa ikiwa na udhuru, mgonjwa katika ada yake shar'i, udhuru wa kisheria, amesamehewa. Wa biljumlati, maliza hii jumla kidogo, tumalize mlango. Wa biljumlati, na katika jumla, Haqu zawji ala zawjati adhim, haki ya mume juu ya mkewe ni kubwa, hata mpaka imefikia innahu hakika hana shani warada ani nabii sallallahu alaihi wasallam, imekuja kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kana birrajuli jarahatun, lau kulikuwa kwa mtu mwanamume yule ana jeraha kidonda, mirasi kichwani kwake, ila kadami, mpaka mguuni, yani mwili mzima kidonda, madonda ndani ya mwili wake. Falahisat hal mar'atu, mwanamke akaramba. Sasa akisikia basi la azadaba malamati oh baba, yani maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena tahadhari, kasikia maneno haya mtu mwanamke mara kaja akachukua neno hatari kubwa. Basi Mtume sasa anasema lau kana birrajuli jarahatun, lau kulikuwa kwa mwanamume kuna jeraha mirasi kuanzia kichwani kwake ila kadami, mpaka nyaoni mwake. Falahisatha almar'atu, mwanamke akanaramba anaramba kama una maji ya vidonda na usaha, bilisani ya kauli mwake, lam taqum bihaqihi alaiha, hakusimama kwa haki ya mumewe alaiha, kwa sababu hakusimama yule mwanamke katika yake katika haki ya yule mumewe. Basi fayambaghi, basi inatakikana lilmar'ati, kwa mwanamke, antajitahida, kujitahidi fi qiyami, katika kusimama bihaqi zawjiha, kwa haki ya mumewe, wala taqsira wala tuqassira fi qiyamihi, wala sifanye taksiri katika kusimama na haki ya mumewe, litafuza bithawabillahi wa ridwani, ili apate kufuzu thawabu za Mwenyezi Mungu na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watanju, na ili apate kuokoka, watanju apate kuokoka min adhabihi, na adhabu za Mwenyezi Mungu, wa sakhatihi, na hasira zake. Wayambaghi lizawji, na inatakikana kwa mume sasa ayusamiha zawjatahu, kumsamehe mkewe baadhi almusamahati, baadhi ya mambo kusameheana, amsamehe, astaki lazima haki zake zitekelezwe kisawasawa. Wala yastaksi alaiha, wala astaki kumsimulia yule mwanamke fi talabi alqiyami, kutaka haki yake asimame yule mwanamke bilhuquqi, asimame katika haki. Fayuqiha fi alharaji, akaja kumtenda makosa, wewe bwana, kwa nini unifanyie hivi? Kwa nini unifanyie hivi? Na ni wajibu nifanye hivi. Akimshika mlevo ataingia makosani yule mke. Kama wazazi tuliposoma nyuma kule, wazazi wawafanyie bidi watoto wao, wasitaki lazima. Wakati kama sasa hivi zama zimebadilika, watoto wamekuwa majeuri, wanawajibu wazee wao bila kujali, hawaogopi, na kumbe ni madhambi yale, na mpira utageuka kama tadini tunaona kumfanyia mzee wako upuzi, na wewe watoto wako watakufanyia upuzi. Hii ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwanamke akimkalia uzuri mumewe kwa adabu, na watoto wake atapata waume watakaa vizuri na waume zao, na watoto wake wa kiume watapata wake wazuri watakaa kwa adabu. Hii ndio malipo ya duniani Mwenyezi Mungu anamfanyia mja wake, na akhera atapata malipo mazuri, na akifanya kinyume chake ni hivyo hivyo basi. Tayeb. Fa inna nisaa, hakika wanawake, naqisatu aqlin wa dini, wapungufu wa akili na dini. Wanawake, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nisaa naqisatu aqli wa dini, wapungufu wa akili na dini. Kwa wake za Mtume pale katika maneno yake akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema vipi sisi tunakuwa wapungufu wa akili na dini? Akasema muone nini katika Qur'ani inasema ushahidi wa mwanamume mmoja sawa sana na wanawake wawili. Hiyo ni dalili kwa wanawake ni wapungufu wa akili. Alafu muone nyinyi wapungufu wa dini, mna siku nyinyi mnakuwa mko katika zamu, katika ada, hamswali, hamfanya ibada yote nyinginezo ambazo hazipasi kufanya mkiwa katika hali kama hiyo. Wakanyamaza kimya, wakajua kweli kwamba wao ni wapungufu wa akili na wapungufu wa dini. Lakini kuna wanawake wamekaa mbele wacha Mungu, wamewapita wanaume. Wanawake hao wacha Mungu, na wengine waliokuja kuwa ni watu wakubwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Walghalibu, na walikuwa na ghalibu lenye kushinda, aghlabu inatokea alaihina, kwa wanawake, atasahul wa taghaful, kupuuza na kughafilika an huquqil azwaji, na haki za waume. Natakiwa kila wakati karibu yule mume mwenyewe anamkutua yule mkewe, bwana, mimi haki yangu hivi, na ikiwa wamesoma basi mke ataogopa, ikiwa hakusoma na kwa sasa wanasema kama kumpiga mbuzi gitaa. Waman samaha samahu, na yoyote mume ikiwa anamsamehe mkewe kwa makosa yake, anaona haya mengine mimi namsamehe, samaha Allah, Mwenyezi Mungu naye atamsamehe. Waman tajawaza tajawaza Allah, na yule ambaye pia amekupitisha akapuza akamsamehe yule mkewe, Mwenyezi Mungu naye pia atamsamehe makosa yake. Wallahu wa rasuluhu a'lam, wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.